Timu ya kwanza itapata milioni 10, timu ya pili milioni 5, timu ya tatu. Sasa hawa vijana pamoja na kupata hizo pesa tusiwaache hivi hivi. Katibu ameongea shughuli za uchumi. Na kule Mbeya DC kuna mashamba yako mengi sana, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Si mnalima?
Ndio.
Mnao mashamba?
Ndio.
Sasa kwenye hizi timu hizi, kila timu ambayo itachukua yule wa milioni 10, wa milioni 5 na milioni 3, yaani wachezaji wote watakuwa kwenye zile timu wote. Kila mtu kwenye ile shamba kama akipata eka moja moja ya shamba, sisi chama, kwa maana kwa mimi mwenyekiti, tutawapa mbolea na mbegu bure.
Nendeni mkawaunganishe vijana wote ili wapokee mpango huu kwa ajili ya ligi hiyo na michezo hiyo. Mkiungana kwenye michezo, ziko faida nyingine nje ya michezo mtazipata ambazo msingezipata kama msingeungana kwenye michezo.
Nimewaambia Dr. Samia Mshikamano Cup ni maagizo ya Dr. Samia, amenituma niwasaidie. Mpigeni makofi Dr. Samia. Kaniagiza niwasaidie tena kwa maandishi kwamba naomba Mneki wasaidie vijana wenzako. Vyombo vinarusha. Kaniagiza kawasaidie vijana wenzako. Sasa mimi utamkatalia mamako? Wa vijana wenzako wamekupa cheo Mneki, kawasaidie sasa. Unafikiri kila mahala Dr. Samia atakuja? Utakuwa ni uongo na ni unafiki. Uongo. Dr. Samia anapaswa kuwa na wasaidizi wanaoweza kusaidia watu. Anapaswa kuwa na wasaidizi wanaoweza kusikiliza watu. Ndio sisi wakina Mwaselele. Sawa jamani?
Kama fursa kwa ajili ya kujitambulisha sisi kama stendi ya Mbalizi. Malengo yetu sisi mpaka sasa ni kuichukua hiyo milioni 10 na kuitangaza Mbalizi. Pia tupo hapa kwa ajili ya kuwaonesha wana Mbalizi na wana Mbeya kwamba Mbalizi kuna timu ya stendi, timu ya usafirishaji na timu iliyodhamiria kufanya mengi. Sio tu kuchukua hii milioni 10, pia tunataka kuisajilisha timu katika ligi kubwa ya Tanzania.
Hatujawahi kuona ligi nzuri kama hii hapa, kwanza yenye mvuto na zawadi kubwa kama hii. Kabla tujafika mbali tumepata zawadi kama hii hapa ya jezi na mpira. Pia tunanufaika kiafya.